Shabiki wa Simba, inakuwaje?
Simba Sports Club. Bwana mambo vipi?
Kama kawa, una furaha sana,
Kama kawaida. Bwana na furaha sana sana Yanga kufungwa kwanza yani.
una furaha sana.
Na furaha sana ni kuhusu kimoja kama kile kile cha watoto 40 cha nguruwe yani.
Kimoko kimoko,
Si unajua? Unajua siku zote katika mpira acha maneno maneno, acha dharau. Unajua mimi sifungi utafungwaje? Sisi utafungwaje? Hapana hivyo yani. Kumbuka unajua mchezo uwanjani mechi ina matokeo matatu. Lakini sisi tunasema Simba tunasema kuna matokeo haya mawili, kutoa sare au yoyote kufungwa. Sasa kilichomkuta jana Yanga, tatizo wachezaji wa Yanga sasa hivi, au sio? Kwamba ni akili nataka mwili hautaki. Mambo yale Baka alimfanyia hata Kibu Denis.
wamezeeka au
Yaani wamezeeka, wametoka kabisa. Ndio maana hata wachezaji wadogo wadogo kwenda pale Yanga wanashindwa kuamkia asubuhi, mzee Pacome shikamoo, mzee Chama shikamoo. Mambo yale sio. Wao ndio Simba Sports Club bwana. Kuna watoto wadogo wadogo kina Naoma kina nani, au sio? Kuna mtu anajua mmoja anaitwa Christian Ateba. Sio Yanga, mimi nakwambia. Mimi mwenyewe nilikuwa Yanga kitambo. Tena kitambo sana. Nilikuwa nashika viatu vya Dibiru Nyamila pale Jangwani kipindi kwa Yanga inaitwa Kaunda. Lakini nikajifikiria nikajiuliza, yaani timu imechukua bingwa mara 30 lakini kule Kiafrika ina bolonga. Umeona? Lakini Simba amechukua pa bila biliani ameenda kule mbele sasa hivi. Tupo namba ya 7 Afrika, wewe unajisikiaje? Au sio?
imewauma sana.
Yaani sisi kwanza tumefurahi sana. Umeona? Yaani kwanza Azam kumkanda Yanga. Yaani tumefurahi kishenzi, mimi nakwambia. Tumefurahi sana kwa sababu tulikuwa hatuna amani yani. Kweli kama jinsi magari kama mwenye bwana si unajua sasa hivi ni tunapata na shida. Kwa hiyo wanatupa shida. Hii si unbeaten, sio unbeaten nini wewe? Au sio? Sio unbeaten. Au sio? Yaani kama katika mpira usiongee maneno maneno. Kwanza sema hata Harmonize yeye Yanga utaifungaje, si utaifungaje? Umeona? Alichokifanya kwanza mtoto Sila jana, tumpe maua yake, au sio? Yaani alichokifanya mtoto Sila, tumpe maua yake. Kwanza kanifurahisha. Eti Baka aenda kumcheza mwili nani? Haya wewe masiala. Ile bro Saduni. Mimi nakwambiaje? Ile Saduni, au sio? Hata hivyo wenyewe tunawatamani kodi wakati wa pili. Mpaka tumejifunga wenyewe yani. Sisi hatuja Yanga hawajatufunga, sema tumejifunga wenyewe. Umeona? Mimi nachokwambiaje? Kwanza mbona naona pale Yanga kama Yanga. Yaani Yanga mimi siipendi, wewe ngoja kama Yanga siipendi rafiki yangu. Yaani mimi napenda Simba. Oya wazee wa Simba eh. Oya. Hebu njooni kwanza, njooni kwanza wazee wa Simba. Hebu njooni kwanza umeona? Hebu njooni kwanza. Umeona mwanangu? Mwingine muda mwingine huyo hapa wa Simba unajua. Umeona huyu anajua kabisa kwamba Simba njoo nini? Umeona kwamba njoo kwanza, njoo kwanza, njoo. Umeona? Ikanyagia yani kwamba ikanyagia. Tunaikanyagia Yanga leo mpaka leo mwenyewe mtafurahi.
Wakanyagia hivyo hivyo,
Yaani nakwambiaje tunakanyaga mpaka furahi. Ukija kuangalia kwanza au sio? Simba Sports Club yani imefanya makubwa hapa nchini.
wanaenda kukosa ubingwa sasa kwa jinsi unavyoona.
Yaani ubingwa bye bye, mimi nawaambia. Oya watu wa Yanga, yaani ubingwa ndio bye. Siku zote tunaamini kwamba Yanga sawa. Imbeten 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 wakaanza kupoteza. Yaani taratibu mtazoea. Taratibu mtazoea. Yaani mdogo mdogo mtazoea. Yaani mdogo mdogo mara samaki anaingiza kichwa mara yeye, mara yeye, mara yeye. Si unajua? Kwa hiyo katika mpira umeona mtoto kautaka. Kama kautaka kaenda pale pale. Yaani mambo yanakotoka gari Vitalo, si nyumbani ugenini, ugenini nyumbani. Ndio hapo hapo tufanyaje na Yanga. Au sio?
Lakini ngoja, vipi kuhusiana na kadi ya Baka ulionaje?
Sasa hapo tunazungumza mpira. Kuhusu mpira lazima tuzungumze ukweli. Yaani kuhusu kadi ya Baka ile ni straight kadi. Ni kadi ya moja kwa moja. Huwezi ukazungumza unazi. Katika mpira sawa, tuongea ushabiki, tuongea upenzi, tuongea mapendo, lakini kuna vitu vingine hata mchezaji mwenyewe anajua kabisa pale kilichokifanya ni kosa kwa referee, ni kosa kisheria za mpira uwanjani. Umeona sheria za FIFA. Haiwezekani wewe mtu anakwenda kumuona goalkeeper, sawa? Wewe ni last people, kwamba ni mtu defender wa mwisho, unakwenda unamcheza mwili baada ya kucheza mpira. Mambo yale ya Chemaloni wewe. Yaani Chemaloni bwana anamkimbiza yule, anamkimbiza, anamkimbiza, anamkimbiza kwa speed alafu anataka uli, anachukua uwezo, anakaa naye. Sasa wewe mwanangu tena Baka, wewe ndo akili nataka mwili hautaki. Ndio unakwenda kumbangula mwenzio pale tena ndo hata kama ngopo ndo wewe referee au sio?
Yanga ni kama walikuwa na siku mbaya, siku mbaya kazini.
Ya kikweli kama Yanga alikuwa na siku mbaya kusema kweli, sio siri. Unajua katika mchezo kama nilivyosema mara ya kwanza, kwenye mechi uwanjani tunasemaga mpira wa matokeo matatu, lakini kwenye mechi kuna matokeo haya mawili. Suluhu, sare inamaanisha na kupoteza, mtu yote anapoteza mechi. Sasa Yanga jana ilikuwa siku yao mbaya kwa kupoteza mechi. Sijui kama waliruka ukuta, sijui kama waliruka ukuta, siwezi kuongeza zaidi ya hilo, lakini kwa kweli jana kuna kupoteza kwa mechi. Timu hakuna timu isiyofungwa. Kikweli hamna timu isiyofungwa Ulaya, Afrika nzima, wapi anafungwa mtu. Kwa hiyo kufungwa mtu usiwezi kusema hii itafungwaje, itafungwaje. Kwenye bolo iko hivyo. Umeona wengi wanacheza mpira wanajua kwamba mpira kuna kufungwa na kuna kushinda. Lakini kimchezo kwamba wamepoteza mechi kwa Tamaa, umeona ligi bado ipo na sisi tunawataka vile vile. Ila mwaka huu Simba Sports Club mkombozi Tanzania, ubingwa ndio wa kwetu. Umeona wadogo wadogo wanakomaa sasa hivi, wanazunguka viwanja wanavijua, wanajua kabisa kwamba inakuaje inakuaje inakuaje. Umeona sasa hivi tunakuja tunafuata nyuma sasa hivi. Tunawafuata nyuma na ubingwa tena ndio bye bye. Wazee wa Simba Sports Club nakwambiaje, ubingwa mwaka huu ni wa kwetu.
Imeisha hiyo.
Umeona, yani kama kawaida, yani ndio ngii imepita hiyo, unajua kiasi kwamba ubingwa mwaka huu sisi ni wa kwetu. Mimi nakwambia
Kwa ufupi tu, hebu muelezee kocha Fadlu Davids kwa jinsi ambavyo anakiendeleza kikosi mpaka sasa hivi.
Kwa kifupi naweza nikasema kwa kirefu kwamba kocha wa Simba Fadlu, sawa, ni kocha mmoja mzuri, kashaisoma ligi ya Tanzania, anazidi kuisoma kama alivyosema mwenyewe kwamba ndio kwanza kwenye asilimia 25 kuhusu Simba yake. Simba anapata muunganiko kwa sasa na bado muimariko tu kwamba huyu ampe nani ampe nani, lakini mimi ni kocha mzuri, tumempenda, tumemkubali, tumempokea, tunajitokeza uwanjani kumwangalia kocha wetu anafanya, ila tunampa hope, tunampa imani, asikate tamaa. Umeona hiki kombe anachukua, tumeinua kwa hapa magoli kwa sababu ya Fadlu. Big up kwa viongozi wa Simba, umeona Simba I love you, I love you sana Simba, Simba Sports Club mkombozi Tanzania, bila nyie tusingepeleka timu nne. Kuna mwaka Yanga Azam, unajua Azam sio poa na alimshusha Yanga akawa nafasi ya tatu, lakini Yanga alishindwa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Lakini Simba msimu huu kawa watatu na kaenda kushiriki michuano ya kimataifa. Tunasema Simba mkombozi Tanzania kwa sababu tunaona timu zinakwenda nne, Simba akitolewa timu zinakwenda mbili. Umeona, bila Simba never, bila Simba never. Kwa hiyo Simba kiukweli ni timu moja kubwa, timu moja kubwa sana Afrika. Wote kufananisha Simba na Yanga. Japokuwa zote ni timu kubwa Tanzania, lakini Simba ni timu kubwa zaidi. Umeona? Kiukweli kwamba pale jitahidi kombe unachukua. Viongozi wa Simba na hapa big up. Umeona? Viongozi wa benchi la ufundi, viongozi kwa ujumla wote, umeona wachezaji wa Simba, naamini mwaka huu mmejitahidi sana na mfikiri mwakani kiingia wachezaji wengine kombe tunalipata. Tutafika mbali na kombe tutachukua. Mimi naamini kwamba Simba itafanya vizuri. Big up sana.
Kwa hiyo sio tena Yanga.
Yanga ndo bye bye. Unajua sisi tumezoea kwamba Yanga ikimfunga EF tunachukua kombe. Yanga ikipoteza mechi ya siku ya wananchi tunachukua kombe, tumenakili. Lakini msimu huu unaona kama Yanga amepambana sana, mechi imekuwa ngumu Zanzibar na nini na nini. Kwa hiyo msimu huu Yanga atakajifanya mbiti tena, lakini katika mpira uko hivyo. Umeona?
Kiufundi tatizo nini unaona tatizo nini kiufundi?
Kiufundi kwamba kama nilivyosema mwanzo, kiufundi mimi naamini kocha wa Azam jana mkutano ambao kocha wamezoeana, wanajuana, wamefanya kazi pamoja, na mtu siku zote mnaokaa sehemu moja, unajua kabisa huyu anaficha wapi, anaweka banka sehemu gani. Umeona? Kwa hiyo kocha kiufundi amefikiri amemjua na amemzidi kiufundi na vile vile kuangalia sasa hivi Yanga inabidi kufanya marekebisho. Umeona? Kwenye upande sehemu nyingi nyingi kufanya marekebisho. Kwanza goalkeeping, umeona goalkeeping hamna wenye kiwango kama yule, iko tu mmoja. Umeona kuja kuangalia midfielder katikati pale, umeona mimi naamini kwamba Aucho na nini wanachoka wakati mwingine. Pia Baka mtegemezi anachoka.
Aziz Ki, Prince Dube.
Aziz Ki, Prince Dube kusema kweli mimi naamini Yanga watajichanganya kuchukua wachezaji ambao wacheza kwenye ligi hii. Umeona? Kwa sababu aina ya wachezaji watu washamudu kwamba Dube anapenda kusimama pale pale na anasimama eneo sahihi kwamba mimi ni mchezaji wa Azam, mimi ni mchezaji wa Singida, mimi ni mchezaji wa timu gani? Na kuwa na mudu Dube zaidi kwamba anajua wachezaji wake aina gani. Tofauti kumchukua mchezaji kama wa nje nje labda akaja akawa na kitu kipi hata hajamzoea. Lakini Dube tunajua jinsi ya kumkaba. Anajua huyu Dube, Prince Dube ni hatari, kwa hiyo sisi tunamdhibiti. Dube sasa hivi ana michezo mingi lakini hata goli moja hajapata. Unaona? Uje kuangalia labda Aziz Ki msimu uliopita alisema mimi si perform lakini msimu ujao nitaperform. Unaona? Tumekuja msimu huu tunaona bado kadelay na nani, umeona? Na mwalimu kusema kweli kapotea, yani kwa kifupi kwamba anapotea. Sasa ni zamu ya Simba Sports Club, mkombozi Tanzania.
Neno la mwisho kwa Simba.
Neno la mwisho nasemaje? Wameyatimba Yanga, wameyakanyaga goli moja tu, watoto 40. Piga kelele kwa Simba Sports Club. Eh bwana, kwa majina naitwa Said Kindamba, mzee wa Simba Sports Club, mzee wa kubeti. Ora, chap.